Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Yes. Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Amefanya, Mungu amefanya. Yes, amefanya, Yesu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, Yesu amefanya, amefanya, Mungu amefanya, amefanya, Yesu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya, Yesu amefanya. Oh, oh. Yeah. Oh, hey. E Bwana, anza nami tena, nami tena, anza nami tena. E Bwana, anza nami tena, nami tena, anza nami tena. E Baba, kuna wale uliowapa ujasiri wa kusema na wewe, na mimi nataka unifundishe kusema na wewe. Nami ni mwanadamu tu mwenye damu na nyama, naweza haribu tu, naweza haribu tu. Sina ujasiri wa kujisitiri, siwezi lolote, muda wote naweza haribu. Mola wangu nifundishe kuongea. Fresh.
Salama upo?
Yes.
Leo ni siku nyingine ambayo ni ya kitofauti sana. Hatimaye nimekukuta unafanya mazoezi ya kwako binafsi. Gita kama gita uwaga una mwalimu au unakuwa unafanya wewe mwenyewe kwenye kujifunza?
Gita mimi na mwalimu. Yes.
Na mnakuwa mnatumia labda siku ngapi kwa wiki hivi kwenye kuanza kujifunza gita?
Siku ambazo tunatumia naweza nikasema ni kila siku, kwa maana huyo jamaa ni mwanangu sana.
Kuna changamoto zozote labda ambazo uwaga unakutana nazo kwenye kujifunza gita? Maana hauoni lakini unapiga, unashikilia hizi kamba kamba hizi waya.
Ni kweli mimi huwa nafanya hivyo. Ya, changamoto zipo. Naweza nikasema kwamba kwanza, unajua kushika kitu kama hiki inakuwa vigumu sana kwa mtu ambaye niko hivi. So kushika gita inakuwa ni vigumu sana. Yaani kuelekezwa kitu kama hiki, anaweza kukuelekeza lakini usiweze kuishika vizuri. Hata kwa mtu ambaye anaona inakuwa ni ngumu. Sasa imagine kwangu itakuwaje? Yes.
Kwa hiyo huwaga mnafanyaje kwanza? Natamani kufahamu kwa hapo. Anakuwa anakuweka mkono hapa na hapa, au hii inakuwa ipo vipi? Maana hapa sijamkuta.
Yes, hii hapa anakuwa ananiweka mikono. Kwa mfano naweza nikashika noti ya do, sawa, naweza nikashika hivi, sawa. Ila katika kufundisha kwake yeye anakuwa ananifundisha na kidole cha kwanza nashika hapa, kidole cha pili nashika hapa, kidole cha tatu nashika kama hivi.
Ina maana zile notes zote za muziki unazifahamu kwenye kuzipiga kwenye gita?
Yes, nazifahamu, lakini sio kwamba eti ndo nazimiliki kabisa, naweza nikashika noti fulani nikapiga, hapana. Yeah, no,
Zipi ambazo labda unahisi kwamba una ubobezi nazo?
Yeah, noti ambazo nina ubobezi nazo naweza nikasema sol na do. Yes.
Twende kwanza do tusikilize kidogo.
Okay, do nafanya hivi. Do tunafanya hivi.
Hiyo hapo ni do. Ko sol.
Sol unafanya hivi. Unafanya hivi. Ndio sol.
Sawa, kwenye zoezi zako waga unafanya zoezi ya kujifunza gita tu au pia unakuwa unajumlisha na zoezi ya kuimba?
Yes, mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba mimi ni mwimbaji, mimi sio mpigaji. Na kama mimi ni mwimbaji sio mpigaji, najifunza gita kwa sababu ni kitu ambacho kinaishi kwenye muziki wangu. Yes, ni kitu ambacho ni kifaa au naweza nikasema ni rafiki wa uimbaji. Kwa hiyo inabidi nijifunze ili niwe nafanya zoezi kama mimi. Yes.
Gita ambayo unaitumiaga inakuwa ni ya kwako au inakuwa ni ya mshikaji tu analetaga mnajifunza hivyo?
Ya, unatambua kwamba mimi mwenyewe kwanza sijapata mtu ambaye ana uwezo wa kunimiliki. Kwa hiyo siwezi nikapata kitu kama hiki. Unajua kitu ambacho kinanunua bei kubwa sana. Ya, siwezi nikakipata kweli, nisidanganye. Yes.
Lakini uhalisia unajua bei yake?
Yes.
Kama shilingi ngapi?
Gita nzuri kabisa kama sikosei inakuwa kwenye 350,000. Yes.
Pengine unaweza ukatamani hata mtu yoyote akijitokeza na kukununua.
Yaani sijui kama naweza nikamshukuru kiasi gani, kwa maana naweza nikaruka siku hiyo, kwa maana nateseka sana. Kwa mfano naweza nikawa nataka mazoezi, naweza nikawa nataka kuimba. Hii hapa nimeitoa mbali. Ya, nimeitoa mbali, nimemtuma jamaa kaenda kunichukulia kama HD kama wapi. Ya, ndo alienda kuichukua.
Sawa, natamani tusikilize kidogo upigaji gitaa wako huku ukiimba, angalau watu waweze kuelewa kipaji ambacho ulichonacho mpaka sasa.
Okay, haina shida. Okay, haina shida. Iko hivi. E Baba, kuna wale uliowapa ujasiri wa kusema na wewe, na mimi nataka unifundishe kusema na wewe. Nami ni mwanadamu tu mwenye damu na nyama, naweza haribu tu, naweza haribu tu. Sina ujasiri wa kujisitiri, siwezi lolote, muda wote najaribu. Mola wangu nifundishe kuongea. Yes, kama
Hiyo inaitwaje?
hii inaitwa yes, sema nimeanza vocal, lakini ni wimbo ambao mimi mwenyewe nimeuandaa, nimeuandika. So nimeuandika kabisa, na wimbo unaitwa Bwana Anza Nami, kwa maana nilikuwa nimepotea na mwisho wa siku niko huku kwa Bwana, kwa hiyo nahitaji sasa aanze na mimi upya. Yes.
Ndio wimbo wako wa kwanza kuandika au kunakuwa na manyimbo nyimbo ambazo labda unazihifadhi?
Huu hapa ndio wimbo wangu wa kwanza kuandika, na nataka support kubwa sana katika huu wimbo, kwa maana nina maono nao makubwa sana. Yes. Okay.
Sawa bana, leo tutakaa kizoezi zaidi, watu hawatamani tena kusikiliza story story sana. So kipi labda ambacho pengine unaweza ukawaambia kwanza watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Mimi naweza nikasema kwamba cha kwanza mimi nakushukuru wewe kwa maana umejitoa sana kunisaidia. Yes, na kitu kimoja naweza nikasema kwa ndugu zangu wapendwa. Sasa hivi siwezi nikasema mashabiki kwa maana ni ndugu. Yes, ndugu zangu wapendwa, naweza nikasema kwamba endeleeni kunisupport, msimtupe mtoto wenu. Yes, mimi ni mtoto kama wengine. So ijapokuwa hali lakini ndio hivyo, lakini mimi niko kama wengine. Yes, nahitaji support. Maji yapo shingoni, bora ya Musa alishika fimbo, sina kitu mkononi, nahitaji huruma. Pole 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 pole, ndio wangu mwendo, pole pole, kuna giza kubwa mbele, Baba I don't know. Wengine wasafiri mbali wapewe dawa, yeah. Ila mimi nami ni kwako niko salama, oh, ila machozi ya kujali kulia kulia, sina pa kwenda, nikapiga hodi nikafunguliwa, ila natembea natembea, ila nitafika, siko mwenyewe, niko na wewe. Sawa, natembea natembea, ila nitafika, siko mwenyewe, niko na wewe. Sawa, natembea natembea, ila nitafika, siko mwenyewe, niko na wewe. Uzinduzi. Sasa mnatoka. Sakadi.
Ah, yes, tukatengeneza kile kijenzi cha
Sasa ukapiga isimamishe mbona? Yeah.
Kabisa kutoka kitu
Piga mazoezi wapi kwanza?
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.